Okay, so kushoto kwangu ninaye ndugu Mtaki na kulia kwangu ninaye Lois, lakini naomba mjitambulishe wenyewe, na kwa sababu mmoja ni public speaker, mwingine ni producer wa E-News, lakini anafanya mambo mengi. Mtaki, tukufahamuje?
Aha, mimi ni Mtaki Gamba and producer wa kipindi cha E-News, lakini sio mbaya pia ukanitambua kama motivational speaker.
Okay, so jamani, Mtaki Gamba kama mlivyosikia ni producer wa E-News, lakini ni kijana kama mimi na wewe ambaye anapitia vitu ambavyo mwanaume yeyote anapitia na ndio maana yuko hapa. So upande wa kulia niko na bidada public speaker, anafanya vitu vingi sana. Tukutambueje Lois?
Mimi nitambulike tu kama Lois, mama wa watoto wawili, lakini pia ni mke, ni dada, nina mambo mengine mengi pia kitaaluma, ni mwandishi wa habari, lakini for this time mimi ni counselor wa masuala ya kitaaluma. Yeah, yani kwa kizungu wanaita career counseling.
Wow. So hawa ndio watu. Oh, career counseling. Okay, interesting.
Yes.
Sijawahi kujua licha kwamba tunaongea, sijawahi kujua hiyo kwamba unawashauri watu kuhusiana na career zao, taaluma zao.
Yeah. Lakini pia ukija kwa upande mwingine kama talent, kama unavyonijua pia ni msanii, lakini pia ni public speaking, ambao public speaking mimi pia nimepata mafunzo kabisa ya namna gani ya kuongea na watu.
Wow. Okay.
Kuna wengine huwa wanaifanya as a interest.
Okay. Lois, nimekuwa na interest na wewe kwa sababu una vitu vingi, lakini acha tuende kwanza kwenye hili moja. Okay, ambalo limefanya tuko hapa na tunaongea ni kwa sababu nilikuwa naongea na washikaji zangu wengi, labda na wengine wasingeweza kuja hapa, lakini mmoja ni Mtaki ambaye alinipa story moja interesting. Mimi naweza nikatoa ushuhuda huu kwamba nina washikaji zangu wengi ambao wanasema wanataka labda kufikia hatua ile ya kutaka kuoa au wako kwenye mahusiano, alafu anakuja kuishi na girlfriend wake kama wiki moja au wiki mbili, anaanza kugundua kasoro nyingi sana, na nyingi ni namna ya kukeep usafi wa nyumbani. Mtaki, tupe story yako ile ambayo ilisababisha bidada asirudi nyumbani tena.
In general kwamba mimi ni mtu ambaye napenda usafi sana, kitu cha kwanza. So na mtu yoyote ambaye nakuwa naye ni lazima nihakikishe na yeye anakuwa ni msafi. So miaka kadhaa iliyopita
Mtaki, unaweza ukabadilisha location yako? Natamani tukusikie vizuri sana. Unaweza ukabadilisha location, labda hapo ndo internet haishiki.
okay, tatizo ni internet ama sauti?
Internet, sauti yani inakuja na kukata.
Ndio internet hiyo Mtaki.
Unanisikia vizuri? Sasa hivi unanisikia vizuri?
Yeah, nakusikia vizuri hapo. Yeah, nakusikia vizuri.
Okay, nadhani shida zilikuwa ni earphones. So point yangu ni kwamba
Yes.
tatizo ambalo lilitokea ni kwamba nilikuwa kwenye mahusiano na binti fulani kipindi cha nyuma sana, na nikamuinvite akaja nyumbani. Alivyofika nyumbani for the first time, kwangu hapakuwa pako poa, palikuwa pako rafurafu, unajua watoto wa kiume tunavyokaa, lakini mimi ni msafi. So alivyokuja siku ya kwanza tukaagiza chakula na nini, akala. Alivyofika muda wa kuondoka, aliacha mazingira yako machafu, hakuwaza kuosha vyombo vilivyotumika. Hata baada ya unajua mtoto wa kike akija nyumbani, hata kitanda kusema kitandike tubadilishe mashuka nini, hakufanya kitu kama hicho. So nikasema maybe kwa sababu ni siku ya kwanza, siku ya pili maybe atabadilika. So kilichokuja ikatokea wakati mwingine tena, after one week akarudi, na alivyorudi situation ikawa ni ile ile. Then hakupata nafasi ya kurudi tena kwangu, kwa sababu nikasema huyu ni mwanamke wa namna gani?
Akala block.
Anakuja nyumbani haoshi vyombo, anakuja nyumbani hanisaidii hata kufua, maana nguo pia zilikuwa ziko chafu, hata kunisaidia basi kudekideki pale ndani na nini. Nikasema siwezi kuwa na mtu kama wa namna hii, kwa sababu huyo ndo mama, kama ukiwa naye manake ndo mama atakuja kuwa na watoto wako. Means uexpect watoto wako kuwa na maisha ya uchafu kama mama yao alivyo, kwa sababu wataalamu wanakuambia mtoto anachukua asilimia kubwa ya tabia za mama, akili ya mama kuliko upande wa baba.
Of course.
So nikakaa nikasema huyu sio mtu wa kuwa naye, ataniangusha. So nikaona nikate naye mawasiliano. Since that day hajawahi tena kuwa wangu mpaka ile.
Na Mtaki, wewe unapata experience kama yangu kwanza kabla hatujarudi kwa Lois, kwamba washikaji zangu wengi siku hizi wanalalamika madem zetu hawapo vizuri sana kwenye usafi wa ndani, yani taking care of home.
eneo la nyumbani.
Hicho ni kitu cha ukweli. Na unaweza kukuta mwanaume yuko na binti kwa kuwa anampenda muonekano, lakini anachepuka na mwingine kwa kuwa mwingine ni msafi. Yaani kwa huyu anapata kitu, lakini kuna mwingine ni msafi ambaye hawezi kuwa naye, inabidi afanye hivyo.
Okay,
Hiyo inatokea sana.
sawa, turudi kwa Lois. Lois, unadhani hii inasababishwa na msemo wenu ambao mnaishi nao wa don't be a wife to a boyfriend?
Yani kwanza Mtaki alivyoongea, kaongea vitu viwili ambavyo pia ni tatizo kubwa sana la wanaume ambalo pia linapelekea hata wanawake siku hizi hawajali sana.
He,
Yani iko hivi.
picha linaanza.
Yani wanaume wana expect wanawake wawe watu wazuri kwao, lakini wao hawako hivyo. Na wanawake pia wameumbwa kupokea then warudishe. Yani kuna namna wewe na kuona, alafu sasa itadetermine ni kutreat vipi. Ulivyoniambia kuhusu hii mada, nilijaribu kuongea na wadada ambao ni single kama wanne watano hivi ili nipate wao wanaongelea nini. Nilipata vitu vingi sana ambavyo kwa kweli vinaleta hii kitu, kwa sababu kwa hiyo kuna wasichana wengine wanakuja ghetto kwa boyfriend, hafanyi kitu sio kwa sababu sio msafi au sio kwa sababu hajui majukumu yake, ila ni jinsi alivyompima boyfriend na akamuona ni mtu wa aina gani for the first time walivyopeana expression ya mapenzi.
Okay. Okay, nakuuliza hapo hapo,
Nimekuona wewe ni
Lois, hapo hapo kwenye hiyo point yako. Kwa mfano, tunavyokutana kwenye mahusiano, maana yake kama sikupi hela kwenye mahusiano ndo unanijua kama mimi ni mbaili, si ndio? Kama kuna matendo ambayo nakufanyia kwenye no, yani nakupa, nachomaanisha ni kwamba kuna matendo ambayo nitakuwa nakufanyia kama boyfriend ndo yatadetermine mimi ni mtu wa aina gani kwenye ndoa.
hapana.
Unakubaliana na hiyo?
Yes. Iko hivi.
Sasa kama ni hivyo, matendo yako ya usafi si ndio yatadetermine pia tutakuwaje kwenye mahusiano? Kwa nini unaamini kwamba eti unaweza usiwe msafi kwa sababu unahofia mahusiano fulani fulani? Being msafi ni issue binafsi, haihusiani na mimi ni nani.
Grayson, kwanza usafi kwa mwanamke una picha mbili.
Okay.
Kuna mwanamke ni msafi natural. Yaani kwanza kuna ile mwanamke tunasema haiba ya mwanamke, kuwa msafi, kuwa na muonekano msafi, kuvutia. Hiyo 100% ya wanawake wote wenye hulka ya kike wanayo. Ndio maana utakutana utasema da, kuna maua mengi sana, utakutana na rangi hii rangi hii, wote wako vizuri, wamejipamba vizuri.
Usafi wa mwili.
Alafu yes, usafi wa mwili au muonekano. Tunapokuja kwenye swala la usafi wa mtu sasa, kuweza kumudu mazingira yake na kuweza kukabiliana na eneo alilopo, hiyo huwa ni hulka au tabia au mazingira ya mtu aliyokuzwa, ama ndo tunasema kile sasa ni mtu alivyomchukulia mwanaume husika. Kuna mabinti hata akienda kwa shangazi yake tu atafanya usafi, ataosha vyombo, atafua, yani kila mtu ata notice kuna mtu wa tofauti amekuja kwenye nyumba hii. Kuna girlfriend akija kwako, hata kama anajua wewe humpendi, anajua hajakubamba, lakini ataweka redio vizuri, yani atakuwekea nyumba yako safi kwa sababu ni hulka yake kuwa msafi, yani ni nature.
Yeah.
Lakini sasa tunakutana na hawa wasichana ambao yeye kwa kweli kwa mazingira yake amezoea kufanyiwa kila kitu.
Yeah.
Sasa kuja kwako kukaa ndani ya masaa mawili awezi kukuonyesha changes yoyote ni ngumu, kwa sababu amezoea kufanyiwa. Na mwingine haoni kama ni
Kwa hiyo inabidi tuwape muda gani? Tuwape muda gani? Masaa mawili hayawezi, siku mbili hayawezi.
No. Sio kitendo cha kumpa mtu masaa wala muda. Ni kwamba mahusiano yenu yameanzaje. Mimi ninavyoona jinsi ulivyo ni approach, yani wewe unataka kufanya mapenzi na mimi, naona kabisa ya mahusiano yetu ni ya kimwili.
Mtaki, tuchukue kesi ya Mtaki. Mtaki hapo hapo.
Yeah.
Kesi yako ilikuwaje ili Lois akuelewe?
Okay, ngoja nikwambie kitu kimoja. Wanasema unamtambua mtu for the first time mmekutana kwamba huyu anaweza akaroll na wewe ama hawezi kuroll. Ile mara ya kwanza unampa mtu nafasi, unampa sababu ya kumwaza kukutana naye kwa mara ya pili. Sijui umeshanielewa hicho kitu, eh? So hadi mtu anafika hatua ya kuja kwako, maanake mlishakutana nje ya kwako zaidi ya mara moja au mara mbili, kaona huyu ana kibali cha kufanya. Sisi watoto wa kiume ndio tulivyo, yaani mwanaume hadi akulete kwake Maanake anajua kwamba wewe una haki, una hadhi ya kuja nini nyumbani kwake.
Yeah.
Maana mwanaume hawezi kuleta mwanamke ambaye hajielewi nyumbani kwake. Maana anajua huyu nikimleta, nikimwacha, kesho naweza nikaleta mwanamke mwingine, huyu akaja akaniletea fujo. Sisi wanaume wengi ndo tulivyo. Ushanisoma? So hadi umefikia hatua ya kumleta huko, maanake umemwamini. Tatizo mabinti wengi hii leo walivyo, wana usafi wa muonekano wa nje, lakini sio muonekano wa ndani. Ndio ule ukimleta nyumbani, unakaa naye siku mbili, unaona umeleta tatizo. Umeshanisoma hicho kitu?
Okay, Mtaki, hold hiyo hiyo.
Ndio.
Kuna kauli nzito sana imetoka hapo Lois, sijui unaijibuje kama wanawake, kwamba siku hizi mna usafi wa mwili lakini
No, yani usafi wa mwili na muonekano, hiyo ni hulka ya mwanamke. Yani hiyo ipo tu. Na ndio maana tukimkuta mwanamke ambaye kidogo hafananii kike, tunaanza kusema, tunampa jina lingine, tunamtoa kwenye kundi. Hiyo iko hapo, haiwezi kupingana nayo. Kwa hiyo swala la mwanamke kuwa msafi na muonekano mzuri, it's nature. Yani hilo tuachane nayo. Tunachokijadili hapa ni namna gani sasa mwanamke anamudu kuweka mazingira yanayomzunguka kuwa masafi.
So, okay, ngoja, ngoja, ngoja.
Ni namna gani sasa anauisha ile nafsi yake kuhakikisha kwamba kwa kweli mimi siwezi kulalia shuka chafu. Nimefika kwa boyfriend wangu, yani nimekuta ni pachafu jamani. Kwa kweli hapa yani hata tuwezi kufanya, tuongee maongezi mengine. Naomba kwanza niweke hapa pawe pasafi, pawe pazuri ili tuendelee. Kwa mfano nikikupa scenario ya dada mwingine ambao niliongea naye pia, yeye aliniambia yeye ni msafi by nature. Na kila weekend anafanya usafi kwa boyfriend wake. Na kila akifanya usafi anagundua kuna wanawake wengine walikuja, kwa sababu anakuta matumizi ya shuka si ya kawaida. Lakini inamuumiza, ila ni kwa sababu ni nature yake. Yaani yeye lazima alale kitanda kisafi, akae sehemu safi, yani hawezi.
Oh.
Japokuwa anajua kabisa yani mimi nafanya usafi panakuwa pasafi, ila kuna anayekuja anatumia. Alafu yani anaondoka na ni poa tu. Kwa hiyo iko hivi, Mtaki yeye scenario yake inakuja kwamba kuna watu wanatofautiana kwenye kupokea. Mtaki alikuwa real, lakini mwanamke aliyokutana naye pengine hakuwa tayari on that time. Na pengine unaweza kusema kwangu sio wife material, lakini akaja kwa mwingine the same woman akawa wife material tena bonge la mwanamke, ila tu labda kwa wakati wa kwanza hakumuelewa maybe Mtaki.
Lakini Lois, ambacho tunakizungumza hapa ni kwamba idadi hii inaongezeka sana Lois. Yaani mimi na washikaji zangu wanne tofauti hadi nimeileta hapa kwenye hii platform ni kwa sababu imeongezeka. Yaani inaonekana kwamba na wengi ukiangalia umri wetu ni wale ambao wamezaliwa kuanzia 95 kuja mbele. Na juzi nilikuwa naongea hapa na mwalimu fulani akawa ananiambia issue ya sasa hivi tuna tatizo la watoto ambao wanatoka kwa single mothers. Na baada ya hapo tumepokea issue ya Panya Road. Kwa hiyo hii issue pia ambayo tunaiona tunajadili hapa ya haya mahusiano, watu wengi wanaachana baada ya kuanza kuishi pamoja wiki mbili, wiki tatu, na maana yake tunatengeneza watu okay.
Grayson, usikiki vizuri.
Okay, Lois, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mfano kuna comment ya anaitwa Nubian Gay, kitu kama hicho. Gay, kitu kama hicho. Maana amecomment hapa. Anasema uliwahi kwenda kwake, kuna wengi hatuwezi fanya majukumu ya mke ikiwa sisi ni girlfriend. Umeshanisoma? Eh? Na hiyo ndo wanawake wengi wanaishi hivyo kwamba siwezi kufanya majukumu, kwamba siwezi kufanya majukumu ya mke wakati mimi ni girlfriend.
Na ndicho tulianza kukiongea hapa mwanzo.
Lakini ukija kwenye reality maisha, hadi ni kufanya kuwa mke, maanake una vigezo. Umeshanisoma eh? Sitaishi na girlfriend maisha yangu yote, nitaishi na mtu ambaye anakuja kuwa ni mke. So lazima kabla hujawa mke uonyeshe kwamba una vigezo vya kuwa nani? Mke. Tatizo ambalo lipo kwa wanawake wengi ambao ninawaona wanahitaji kuwa treated kama queen, wakati hajui queen ana vigezo gani, ana lifestyle gani, anaishi vipi. Hilo ni tatizo. Wanawake wengi wanakuambia nahitaji kuwa treated by kama queen. Ukiangalia malkia anasimama kusaidia ufalme uweze kusimama, manake ana akili tofauti na watu wengine. That's why anasimama kama nani? Kama queen. Manake malkia yeye ndo anahakikisha usalama wa mfalme kwenye maisha, anaangalia vitu vyote ambavyo vinafuata hapo chini. So when you come to me kwamba unasema siwezi kufanya vitu vya mke wakati mimi ni girlfriend, maanake wewe huwezi kuwa mke, utabaki kuwa nani? Kuwa girlfriend. Lazima utafute mtu ambaye anafaa kuwa nani? Kuwa mke, maanake haupo tayari.
Oh, hallelujah.
Na ukija kudai kwamba, sorry, namalizia mara moja, na ukija kusema kwamba unahitaji kuwa treated kama queen, Ndio uone kwamba huyo mtu anafaa kuwa mume wako, kuwa mwanaume wako.
Mtaki,
Unajua queen anaishi vipi hadi uhitaji kuwa treated kama queen, kwa sababu kuna queen na kuna watumishi wa queen. Inawezekana unaishi kama mtumwa then unahitaji kuwa treated kama queen. Huwezi kuwa queen. Umeshanisoma? So hilo ndo tatizo la mabinti wengi ambao sio mara tunakutana nao, then wanakuja kutuona sisi ni wapigaji, kumbe tukiangalia by reality hawana vigezo vya kuwa treated kama hivyo.
Okay.
That's why tunawacha, tunaenda kutafuta wengine.
Sasa pia nilipokuwa nikiongea na watu, kuna mmoja alinipa scenario akasema, mimi nafanya usafi.
Mm-hmm.
Nimefanya usafi na ni mwanamke, nilikuwa nakuwa msafi, nafika napika on time kwa boyfriend wangu, ndo naondoka Jumapili, nahakikisha nimemfanyia usafi na kila kitu, na tumekaa kwenye mahusiano miaka 5 and niko committed. Lakini alikuja kumuoa mwanamke ambaye amekaa naye kwenye mahusiano kwa miezi 3. Kwa hiyo sometimes wanawake wanaiona yani kwamba yani this time hii kitu yani kinachotokea kati ya wanawake na wanaume kuhusiana na namna gani wawe treated au wawatreat wapenzi wao kwenye mahusiano inatokana na jinsi maadili yalivyokuwa na hali ya kimahusiano.
Mm.
Yani hii yote inatokana na hali ya kimahusiano. Kwa nini labda kwa mfano kama mimi ni mwanamke ambaye kwa kweli nilikuwa nikifika kwa boyfriend wangu nafanya changes, na ndiyo mume wangu wa sasa.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nikifika nafanya changes.
Wow.
Sasa si kwamba nilikuwa nafanya kwa sababu yani nilikuwa ni lazima nifanye. Nilikuwa naona tu ni jukumu langu kama mtoto wa kike kwa boyfriend wangu, lakini yani sio tu kwa boyfriend wangu, kwa sababu ni jukumu langu kuhakikisha pako pasafi. Siwezi kufika nikakaa nyumba chafu. Lakini kwa watu mabinti ambao wako chini ya umri wangu hawataki hicho kitu kabisa. Anakwambia dada Loi, utafanya usafi, utakuwa msafi, utamtreat vizuri, lakini at the end wanaume hawajui wanapenda nini. Kwako anaweza akasema amependa hiki, lakini atakuja kukuacha wewe kwa sababu tu kuna mtu kakuzidi kitu kidogo. Kwa hiyo sasa mtu anaona kwa nini nijichoshe?
Mtaki hoja nzito.
Kwa nini nijichoshe? Kwa nini nihangaike? Bwana kama ananipenda, wanakwambia unasikia mtaki.
Mtaki.
Hadi mmoja akaniambia, bwana, mwanaume akikupenda hata kama we ni mchafu na anajua we ni mchafu, yani hiyo ngoma atang'ang'ana nayo na hakuachi. Kwa hiyo wanakuja wanasema kwamba ni namna gani mwanaume wako umemuona towards tabia zake kwako ndo zina determine wewe utafanya nini. Kiukweli hata mimi nikashindwa. Kwa hiyo nikaona mtazamo wangu wa kipindi mimi nakuwa na mabinti wa sasa hivi ni tofauti. Mwingine anakuambia mimi nafanya kwa sababu ni uka yangu, lakini najua nikifanya usafi kuna mwenzangu anakuja anachafua na hafanyi chochote, kwa sababu nakuta mashuka yote na nayafua, alafu mimi nasepa tena. Na mwanaume anakuambia akikupenda anaweza kakuacha, yani kakutana na binti mweupe tu, yani kwa sababu yule binti ni mweupe. Hasio msafi, sio nini, yani hayo yote hajayaangalia. Na wanaume wengine wengi tu wanakuambia tabia tunarekebishana. Kwa mimi nadhani watu wanatakiwa kuwa wazi kwa wenza wao, hasa ni vitu gani unavipenda kwa mwanamke, ili mwanamke kama labda kingine hakipendi aji adjust basi, afanye kile, asema okay, kwa kumbe mimi nikija hapa naona labda kufanya usafi sio jukumu langu, kumbe Mtaki anapenda mwanamke msafi, lakini mimi ni msafi, ila nashindwa kumuonesha Mtaki kwa sababu nimemuona labda Mtaki anataka show time, yani anataka tu tukutane, kila mtu asepe kivyake.
Yeah, definitely.
Okay, ngoja Lois nimsaidie kitu kimoja.
Okay. But ana make sense. Mtaki ukisikiliza alichosema ana make sense.
Ngoja nikusaidie Lois kitu kimoja cha msingi. Unasema wanaume hatujui tunahitaji nini. Sio kweli. Nyinyi wanawake hamjui wanaume wanahitaji nini kwenu. Hilo ndo tatizo.
It's very hard.
Sio hard, sio hard. Ngoja nikwambie, by nature, wanaume tumeumbwa kulelewa.
Wawili tu hapo.
By nature tumeumbwa kulelewa, yani by nature. Ndio maana mwanamke anazaa, anabeba ujauzito, anatunza ujauzito, umeshaona, anazaa, anamlea mtoto hadi mtoto anakuwa anaenda kujitegemea.
Amen.
Umeshanielewa? Kwa by nature mwanaume ameumbwa kulelewa. Lakini mbali na kuumbwa kulelewa, kwa nini mwanaume anaonekana na body kubwa, mwanamke ana body dogo? Mwanaume ameumbwa awe kama mlinzi kwa mwanamke. Umeshanisoma hicho kitu eh? Tumeumbwa hivyo. So kama tumeumbwa sisi ili kuweza kulelewa, ni lazima kitu cha kwanza mwanamke ujue unayemlelea anahitaji kitu gani. Hilo ndio tatizo ambalo linatokea.
Unashindwa kujua mwanaume wako ambao upo nao anahitaji kitu gani. Unajikuta unaishi maisha ya kuhitaji ya yale ambayo unayaona wengine wanawafanyia watu wengine, wanaona maisha yanaenda, kumbe sicho kitu ambacho
Kwamba ni short time. Wanahisi tunahitaji short time, Mtaki.
yes, kumbe sicho kitu ambacho upo naye anakihitaji hivyo. Ndio maana unakuta anaenda kuwa na mtu mwingine ambaye hukutegemea kabisa ameenda kuwa naye. Wewe umepoteza muda, unasema oh, nimepigika, sijui nimefanyaje, kumbe hukujua kipindi chote ambaye upo naye anahitaji kitu gani kutoka kwako. Hivyo ndivyo inavyokuwa siku zote.
Mtaki kwenye ishu ya kusema binadamu anataka nini, hiyo ni level kubwa sana ya mjadala kwenye tabia za watu. Yaani hiyo ni level kubwa, nadhani siku tutaitafutia topic. Mtaki 70% kati ya watu, mwanaume na mwanamke, wote hawajui wanataka nini. Yaani hiyo that is nature ya binadamu. Mimi leo nitasema navutiwa na mwanaume, ngoja nikwambie kitu Grayson, leo nitasema navutiwa na mwanaume mwenye rasta.
Okay.
Kwa kweli nikimuona hapa Mtaki mimi, wow, this is my guy. Lakini baada ya miaka 3 kwa kweli mimi rasta hizi, yaani kila nikimuona naona nisielewi, yaani naona mapicha picha. Mtaki unaweza ukakata rasta. Umeniona? Mtaki hataki kukata rasta na kukuta wewe Grayson huna rasta. Na kuelewa si kwa sababu Mtaki is not perfect, ni kwa sababu binadamu pia mahitaji yao huwa yanabadilika. Sasa issue ya Mtaki kutaka mimi nielewe at a first time kwenye mahusiano anataka nini, ananikosea kwa sababu hata mimi mwenyewe bado sijaweza kuimagine Mtaki anataka nini.
Yeah.
It takes 6 months.
Lakini kuwa msafi, lakini Lois, kuwa msafi ni mata ndogo.
Mimi ni msafi kimuonekano.
Huwezi ukawa msafi kimuonekano bila vitendo, bila vitendo.
Ni kitu cha wote.
Kwa nini kuwa msafi isiwe ni basic need ya mwanamke?
Yeah.
Tunaamini hilo. Tunaamini jikoni wewe unajua kuitake care jikoni. Tunaamini ukiwa sebuleni ukiondoka ni tofauti na mimi nikiwa sebuleni.
Yes.
Tunafahamu. Mimi niwape mfano. Mimi naingia kwenye ugomvi na girlfriend wangu, akija huwa anapanga kabatini, huwa anapanga nguo. So moja ya kitu wakati akiondoka cha kwanza anakuambia ni kwamba unaziona nilivyozipanga.
Yani usivuruge.
Usivuruge, umeelewa? Lakini sasa sometime unakuta yeye nguo ambayo mimi nahitaji sana ameiweka sehemu ambayo ni ndani sana, na mimi shughuli zangu
Iko chini. Lazima uchambue.
Ukifika unavuta hivi.
nikifika, umeona? Kwa hiyo issue sio kupanga, issue ni kujua mimi ni kipi nakitumia, you see? So kuna mambo mengi I get kwamba unachokiongea wewe Lois, kwamba binadamu ni mtu mpana kumjua kwa siku moja, lakini kuna viashiria vile kwamba huyu mtu ni hataki kufanya usafi au mtu ni ajui kabisa kufanya usafi. Kuna ile akifanya usafi hata uelewi. Mtaki, unanielewa, right?
Yeah.
Nakuelewa hata mimi nakuelewa. Nakuelewa.
Tunafanyaje hapo jamani? Dakika moja moja. Mtaki, unahisi tunaitatuaje issue? Sababu inatengeneza exes wengi. Ukiona DIX nyimbo zinaanza kutrend na X inazungumzwa ni kwa sababu watu wanaachana sana. Kwa hiyo hiki kitu kina manifest kwenye namna nyingi kwenye jamii zetu bila kujua. Mtaki, tufanyaje kwa haraka haraka?
I think tatizo ambalo lipo ni sio tatizo ambalo linaanza kwa mtu, ni tatizo linaanza kwa jamii, kutoka mtu ametoka wapi, malezi ambayo ameyapata.
Okay.
Unapomlea mtoto huwezi kuona madhara ya kile unachomfanyia mpaka aanze kuishi mwenyewe, ndio unaanza kuona kuna tatizo. So tatizo ambalo linatokea ni malezi ya nyumbani kwao. Watu wengi ambao wamelelewa wanaishi maisha ya mabeki, wanawafanyakazi wa ndani, yanakuja kuleta kosti kwenye ndoa.
Yeah.
Ndio maana unakuta hata baba anatembea na mfanyakazi wa ndani.
Okay.
Kwa sababu gani? Yule mfanyakazi wa ndani anamfanyia kila kitu, anampikia chakula, anamfulia, anamtandikia kitanda, anafanya kila kitu. Baba anapofika ofisini anaambia, hey, mke wako anakutunza siku hizi, unapendeza, umevaa nguo imenyoka nani, kumbe anafanya hayo ni mfanyakazi, sio mke. So kwa nini nisitembee na mke? Mke ananijali, kwa nini nisitembee na house girl? House girl ananijali kuliko nani? Kuliko mke. So the problem ambayo alisema, nature ya malezi ambayo inatoka kwenye familia inamtreat mtu anakuwa vipi baadaye akienda kuishi na mwenzake. Hilo ndo tatizo. So kama watu wakiweza kulichange hivyo, wanaweza kubadilisha society in general.
Okay. Okay. Thank you, Mtaki. Lois?
Okay, pamoja na kujitahidi sana kuwatetea wanawake wenzangu katika hili, kwa sababu pia wanakutana na changamoto ambazo sometimes kwa kweli inabidi tuwaonee huruma, kwa sababu wanaume nao hawaeleweki. Lakini point ya msingi ni kwamba nawashauri watoto wa kike wawe wasafi, kwa sababu hii si tu kwa sababu ya unamfanyia boyfriend wako, ila tu ni kuhakikisha kwamba unakuwa na afya njema wewe na mwenzako. Kama wewe unaona kabisa ni muhimu kuwa safi kwenye mwili wako, ni muhimu kuvaa nguo safi, kuwa smart, basi ni muhimu hata lile shuka unalolalia kwa mshikaji kuwa safi.
Okay, labda ndo umefika kwa mara ya kwanza, huwezi kuyafanya yote, lakini at least basi badilisha mazingira, mfundishe kupanga, kwa sababu sio nature ya mwanaume.
Exactly.
Mfundishe kiatu chako unatakiwa kuweka hapa, kiatu chako unatakiwa kuweka, hata kama huwezi kuongea naye kwa sababu ni mara ya kwanza. Mimi pia ni mtoto wa kike, nimepitia hayo na najua, lakini lazima fanya arrangement fulani hivi, weka vitu vizuri, si kwa sababu kuna mahusiano mengine yatakuja mbele, ila tu kwa sababu ni wajibu wa mtoto wa kike kuweka mazingira yake vizuri.
Okay.
Then sasa kama kutakuwa kuna hatua nyingine ya mahusiano marefu mbeleni, yatakuja, kwa sababu kwanza ni ngumu sana kudetermine kwamba huyu ndo nimekutana naye leo, hata kama amenitekea vizuri, tumekutana sehemu akanijali, haimaanishi kwamba ndo atakuwa na wewe au amefika kakutreat vibaya. Kuna wengine tumeshaona mahusiano ni jinsi mlivyoanza, unasema da, huyu kanionaje, lakini unamlia kimya tu kwa sababu kuna namna ulivyomuona. At the end yani ndo anakuja kuwa mwanaume very romantic na mzuri kwako. Kwa hiyo pia wanawake wasiweke ile kwamba wanaume wote wako sawa au mahusiano yote yataishia kwenye kuchezewa, kusalitiwa, labda kwamba itaonekana nisipokuwa yani nikiwa msafi nitakuwa nimechukua majukumu ya mke.
Yeah.
Mimi nadhani tu ni wajibu wetu kama watoto wa kike kuwa wasafi na kuweka mazingira yetu masafi kila mahali tunapokuwa. Umeenda kwa mjomba, umeenda kwa shangazi, iwe attitude ya usafi.
Thank you so much guys.
Blessed.
Ni kweli.
So guys, tukutane Jumamosi saa 9 alasiri hadi 10 jioni East Africa Radio.
Thank you so much guys. Blessed.
Ni kweli.
Asanteni kwa wote mlioifuatilia hii session. So guys, tukutane Jumamosi saa 9 alasiri hadi 10 jioni East Africa Radio. Asanteni kwa wote mlioifuatilia hii session.